Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah, sallallahu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Karibu tena katika channel ya Muniyr. Leo hii tukikabili fani mpya, tukiwa katika fani ya lugha ya Kiarabu. Kwanza kabla ya kuikabili fani yenyewe, tutafanya maandalizi kwa kuwapa misamiati walau 100. Kisha baada ya hapo tutaingia katika kitabu Al-Jadid na tutatumia vitabu mbalimbali vya lugha kwa ajili ya kuweza kukusanya kiasi cha misamiati na kurahisisha hili somo kabla ya kuingia katika kanuni zake. Lakini pia tutakuwa kama kawaida tukitolea ushahidi katika Qur'ani na hadithi, tukifananisha kati ya hii misamiati tunayoitoa na ile misamiati iliyotumika katika Qur'ani na hadithi. Qur'ani na hadithi vyote kwa pamoja vinaitwa nasu. Ukisema nasu maana yake ni Qur'an ama hadithi. Na hivyo leo tutaanza na majina ya vitu vya nyumbani. Kwa Kiarabu tunasema ashaul manzil. Ashaul manzil maana yake ni vitu vya nyumbani. Twende. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashaul manzil, hivi ni vitu vya nyumbani. Neno hivi hapo hakuna, lakini lipo hapo hapo, japokuwa hulioni. Huko mbele ukifika utaliona tena hapo hapo. Kwanza likiwa ni saqf. Ukisema saqf maana yake ni dari, paa. Sio kama Kiswahili kusema saqfu sio kafikiri ni sakafu hii floor ya chini, hapana. Sema saqf maana yake ni paa. Na neno hili linatumika katika Qur'an pale Mungu aliposema saqful marfu. Mungu akimaanisha na paa na sakfu, paa maana yake dari, akimaanisha mbingu. Saqful marfu, na mbingu iliyoinuliwa. Lakini pia neno jingine ni imad, as-salatu imaduddin, imekuja katika hadithi kwamba swala ni nguzo ya dini. Lakini wengine wanasema amd, kwa tusiposimama na sekna wanasema amdu, ikiwa ni neno ambalo lina maana zaidi ya moja. Kusema amdu maana yake ni kufanya kitu maksudi, au amdu maana yake ni nguzo. Hilo pia limekuja katika hadithi. Lakini pia neno jingine ni jidar. Tukilisoma kwa kawaida inakuwa ni jidarun. Hili neno lilikuja katika Suratul Kahfi pale kisa cha Hidhri kile na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam aliposema fajadu fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Jidaran ikiwa huko ni jidar, ambapo tunasema asili ya maneno yote ni kuishiwa na dhummateni, isipokuwa kutokea sababu. Hapo hapo sababu imetokea, huko mbele utakuja kujua kwa nini haukuwa jidaru nikawa jidaran. Fawajadu fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Neno jingine ni miftahun, ikiwa na maana ya ufunguo. Neno jingine ni qufl. Qufl, ukisema qufl maana yake ni kufuli. Ukisema kufr, kufuru. Qufl, kufuli. Ukitofautisha kidogo tu unaona napata maana nyingine. Hili neno pia limekuja katika Qur'an ikisema ama ala qulubina aqfaluha, au katika nyoyo ndio kuna makufuli yake. Neno jingine ni sulam. Sulam maana yake ni ngazi. Na neno pia limekuja katika Qur'an inasema am lahum sulam yastami'una fi, au hao wanazo ngazi wakawa wanasikiliza mambo ya huko palipoongelewa. Am lahum sulamun yastami'una fi. Neno jingine ni hijab. Kusema hijab maana yake ni pazia, ama hijab kwa maana ya kizuizi. Hajaba amezuia, maana yake hijab kizuizi, ama hijab panzia. Na neno pia limekuja katika Qur'an pale Mungu aliposema hijaban mastura, kwamba kuna kizuizi kati ya wale ambao hawamwamini Mungu na huyu anayesoma Qur'ani ya kuweza kumfikia.
Jingine ni shubak. Kusema shubak maana yake ni dirisha. Shubak maana yake ni dirisha. Iya sijaliona katika hadithi wala katika Qur'an, lakini ni neno lipo. Neno jingine ni hujra. Hujra chumba. Hili neno limekuja katika Suratul Hujurat, pale Mungu aliposema innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun, ikiwa imekuja katika mfuo wa wingi hujurati, hujurati ambao mmoja wake ndio hujratun, hujratun chumba kimoja. Na hoja nyingine ni mitbakh. Mitbakh maana yake ni jiko hilo. Sijaona katika Qur'an wala hadithi, pengine lipo lakini sijaliona. Lakini maana yake jiko hilo. Lakini kuna neno jingine baitul khala. Baitul khala, kusema baitul khala maana yake ni chooni, ikiwa ni maneno mawili aliyounganisha katengeneza jina moja. Ikiwa bait maana yake ni nyumba, na khala maana yake ni tupu. Khala, ukisema khala maana yake ni tupu, maana yake nyumba ya utupu, maana yake nyumba iliyokuwa tupu, ambapo mtu huwa anaingia akiwa peke yake na nyumba ikiwa tupu.
Ana sikimbia kukimbia sia. Akati mtu rahimu kabisa.
Kwa hiyo baitul khala, nyumba ya tupu, ikiwa maneno mawili yameunganishwa. Baitu imekuja katika Qur'an, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bi Makkah. Bait. Neno jingine ni milaka. Milaka kwa maana ya kijiko. Milaka kijiko. Sijaliona sehemu yoyote. Neno jingine ni sahn. Sahn kwa maana ya sahani. Alipo hiyo sijaliona, limekuja katika Qur'an lakini haikutumia msamiati huu. Ilitumia kule, alitumia neno safha, sihaf. Tutakuja kukuonesha. Neno jingine ni mudia, ni sikin. Ukisema sikin kwa maana ya kisu, hili neno limekuja katika Qur'an likisema katika suratu Yusuf ile, wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, akampa kila mmoja miongoni mwao kisu, akampa kisu kila mmoja miongoni mwao. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, ambapo hapa imekuja sikinun, kisu. Kule imekuwa na fathatan, ambapo kwa maana fatha mbili, lakini huku kuna dhummatan, ambapo dhammatan ambao maana yake ni dhumma mbili. Na nyingine ni maida, meza. Hili neno limekuja katika kisa cha Isa alayhi salatu wassalam alipokuwa akizungumza na wale watu wake. Alipomwambia Musa, bwana sisi tunataka Isa, sisi tunataka meza bwana toka mbinguni. Anasema Allahumma anzil alaina maidatan minas samai takunu lana aidan li awwalina wa akhirina ayatan mink. E Mola, teremshie meza itokayo mbinguni. Akaendelea huko mbele mbele mbele. Tunapotaka sisi ni hapa maida kwa maana ya meza. Na jingine ni wisada, wisadatun mto, wisadatun mto. Sijaliona hilo neno. Jingine ni mir'ah, mir'ah, mir'atun kioo. Au jingine ni haqibatun, mkoba huo. Neno jingine ni qidrun. Qidrun kwa maana ya nini? Sufuria. Hii limekuja katika Qur'ani katika nini, vita vya Khandaq, vita vya Khandaq vile ambapo Mungu aligubika masufuria yao. Ipo haya nitakuletea ni mwisho wa kipindi. Neno jingine ni miqla, miqlatun, kikangio iko. Neno jingine ni miknasa, miknasa kwa maana ya fagio. Hilo sijaliona pia. Kuna neno inaitwa dalun. Dalun maana yake ni ndoo. Na neno lilikuja katika suratu Yusuf pale ambapo Yusuf alipotoswa katika kisima, alipotoswa katika kisima, watu wakapita, walikuwa katika msafara wao wanaenda Misri kuchota maji wao, wakatumbukiza doo lake. Ndio Qur'an inasema faadla dalwa, akalitumbukiza, akalining'iniza doo lake. Na hoja nyingine ni kursi. Kursi maana yake kiti. Hii nayo imetumika katika Suratul Baqara, wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh, ikiwa na maana ya kiti. Na hoja nyingine ni finjan. Finjan kikombe. Na hoja nyingine ni kindil. Kindil maana yake ni kandili, taa hii kama ya chemli hivi. Inaitwa kindil kwa maana ya kandili. Hoja nyingine ni sarir. Sarir. Sarir maana yake ni kitanda. Sarir imetumika katika Qur'an. Wa furushim marfua. Imetumika katika Suratul Ghashiya ile. Sururun marfua alisema, na vitanda vilivyonyanyuliwa, akiwa na maana na vitanda virefu. Hayo ndio maneno yakihusiana na vitu vya nyumbani. Na nyingine ni kudur, ni kidru, ambao moja wake mbingi wake na kwa kudur. Imetumika katika Qur'an wa kuduru rasiyat, ikiwa katika suratu Saba ni aya ya 13. Kwa fupilizo ni maneno sakfun kwa maana ya paa, imad nguzo, jidar ukuta, bab mlango, miftah funguo, kufl kufuli, sulam ngazi, hijab pazia au hijab kizuizi, shibak dirisha, hujra chumba, mitbakh jiko, baitul khala choo, almilaqa kijiko, sahn sahani. Kwenye Qur'an neno sahani ikisema waitafu alaihim bisihafin min dhahabin wa akwab, akiwa sihaf akimaanisha ndio wingi wa sahani. Sikin kisu, maida meza, wisada mto, miraa kioo, hakiba mkoba, qidr chungu ama sufuria, miqla kikaango, fagio inaitwa miknasa, dal ndoo, kursi kiti, finjan finjan ni nini? Kikombe, khizana kabati, kindil kandili, sarir kitanda. Hayo ndio maneno ya vitu vya nyumbani kwa leo. Tunaishia hapa mpaka tutapokutana tena, tutaendelea na vitu vingine. Wala huna qala billahi tawfiq, wallahu a'lamu bisawab.